Habari, kwa jina naitwa Mittoh Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Na leo nina mada ambayo nataka nizungumze na ndugu mtazamaji. Ni kwa nini kuna baadhi ya watu wana tabia ya kuwa na hamu ya kutumia chumvi nyingi, tunaita salt cravings. Okay, hili tatizo sio tatizo la kawaida. Tumeona watu wengi wakililink hili tatizo labda na kuwa na swala la minyoo, lakini minyoo haiwezi kumsababishia mtu akawa na crave kula chumvi. Lakini kuna sababu pekee ambayo inamsababishia mpaka huyu mtu awe na tabia hii ya kula chumvi nyingi au chumvi ya kuongeza kwenye chakula anayoona haitoshi, na hata wakati mwingine anatafuta tu njia ya kipekee ya kuweza kulamba chumvi peke yake. Kwa utakuta hata akitumia matunda wakati mwingine anatumia chungwa, anatumia chumvi. Yaani ni utaratibu wake wa maisha wa kila siku. Lakini ni nini hasa ambacho huwa kinasababisha mpaka kinakuwa hivi? Na tukitaka kufahamu sababu pekee ambayo inasababisha mpaka huyu mtu anakula chumvi, lazima tufahamu kazi za tezi hii ya adrenaline. Kuna tezi ya adrenaline ambayo huwa inalala juu ya figo. Hii tezi ni ya muhimu sana. Kutokana na tafiti, ina control zaidi ya mifumo zaidi ya 75% ndani ya mwili katika kuweza kufanya kazi mbalimbali. Ina control mifumo ya kutolea taka, ina control ufyonzwaji wa madini ndani ya mwili, ina control kwenye upande wa mifumo ya damu katika utengenezaji wa seli za damu, chembechembe nyekundu za damu, lakini pia inahusika na mifumo yote ya kiotomatic ndani ya mwili, kwa mfano kama ufanyaji kazi wa mapafu, moyo, mifumo ya kutolea taka kama nilivyozungumzia mwanzo na kadhalika, na mishipa yako ya fahamu. Lakini leo inahusika vipi katika kumsababishia binadamu awe anapendelea kutumia chumvi nyingi au awe na hamu ya kutumia chumvi nyingi bila yeye yani kushindwa kujizuia? Na kuna kwenye hii tezi ina pande kuu mbili. Kuna upande wa ndani tunauita adrenal medulla, alafu kuna upande wa nje ambao unahusika unaitwa adrenal cortex. Lakini tezi yote hii kwa upande wa ndani inahusika na kuzalisha hormone fulani inaitwa hormone ya aldosterone, na upande wa nje inahusika na kuzalisha baadhi ya steroids zinaitwa kama prednisone zinazalishwa huko, cortisone na kadhalika. Lakini cortisol pamoja na hii aldosterone ambazo zinazalishwa ndani na nje ya hii tezi ya adrenaline zinahusika na kusababisha figo ziweze kutunza au kuretain, sawa, kutunza kiwango cha chumvi na maji ambayo yanahitajika mwilini. Lakini kunapotokea kwamba hii tezi ya adrenaline imeanza kudhoofika, nao inadhoofika kwa namna gani? Utaratibu wetu wa maisha, vyakula ambavyo tunakula, hasa hasa watu ambao wanakula vyakula ambavyo vina high concentration of protein, kwa mfano kama nyama. Tunafahamu kwenye nyama au mnyama kabla hajachinjwa, nataka nizungumzie hapa tunaharibu vipi hii tezi ya adrenaline and then tutarudi kwenye mada yetu. Mnyama kabla hajachinjwa ana tabia ya kuwa na hofu. Sasa ule hofu na wasiwasi inamsababishia tezi za yule mnyama, tezi za adrenaline ambazo zinapatikana juu ya figo zake, labda ni mnyama ng'ombe, mbuzi au nguruwe na vitu vingine, sawa, husababisha kuzalisha kitu kinaitwa epinephrine au homoni ya adrenaline kwa lugha ambayo ya wengi imezoeleka, adrenaline au epinephrine. Hii epinephrine ina tabia ya kubaki, sawa, inabaki kwenye nyama nzima, inakuwa scattered out kwenye misuli ya yule ng'ombe kipindi ambapo anakuwa anachinjwa katika mazingira ya hofu. Na tutafanikiwa kumchinja, lakini sisi baadaye tutapokuja kuitumia ile nyama, ile tezi, I mean ile homoni ya adrenaline ambayo ipo kwenye nyama ya ng'ombe, ya mbuzi au nyama yote ambayo amechinjwa, tunaitumia. Tukitumia, mwili wetu automatically una tabia ya kusense any type of material ambayo inafanana na ile ambayo inatakiwa izalishwe mwilini. Inapoingia mwilini, automatically kile kiungo kinaanza kuwa dormant. Kwa over time utakuta utaratibu wa kula vyakula vya protein tunavitumia kila siku na vinaleta dormancy kwenye tezi zetu za adrenaline, kwa sababu tezi zetu za adrenaline zinahusika na kuzalisha hizi steroids, inashindwa kuzalisha kwa sababu inakuwa tayari imesha sense kwenye ile nyama ambayo tumeitumia. Lakini pia tezi zetu za adrenaline zinahusika na kuzalisha specific types of hormones kama hizo aldosterone, epinephrine na adrenaline na vitu vingine, haziwezi kuzalishwa kwa sababu tayari inakuwa imesha sense kutokana na vile vyakula ambavyo tunavitumia huku nje. That's number one. Lakini pia utaratibu wa kula vyakula vya protein. Protein ina tabia ya kuacha acidic reaction ndani ya mwili. Acid ina damage cells. Okay, now tukizungumzia tezi ya adrenaline pia imeumbwa na seli. Kwa hiyo utakuta zile purines, ammonia, carbon dioxide, sulfuric acid zote ambazo ni byproduct ambazo zinatokana na ulaji wa zile nyama kama ketogenic acid au glucogenic acid, zote hizi zinaenda kuanza kudamage seli ambazo zipo kwenye adrenaline. Kwa over time adrenaline yako inakuwa dhaifu. Sasa ikiwa dhaifu inamaanisha itashindwa kuzalisha kiwango ambacho kinatakiwa cha hii cortisol ambayo ni steroid ambayo inazalishwa kwenye adrenal cortex, lakini pia kwa itashindwa kuzalisha homoni hii ambayo inapatikana kwenye upande wa ndani kwenye adrenal medulla ambayo inaitwa aldosterone. Sasa ukishindwa kuzalisha kiwango ambacho kinatakiwa, Tunafahamu kwamba hii tezi pia adrenaline ina control ufanyaji kazi au utoaji wa taka katika figo. Kwa hiyo itasababisha moja kwa moja figo ishindwe kuretain kiwango, figo zako zishindwe kuretain kiwango cha chumvi na maji ambacho kinatakiwa, na utakuta unapoteza chumvi nyingi au madini ya sodium kwa wingi sana kupitia mfumo wa haja ndogo. Sawa, sasa hii inamsababishia automatically mwili wako unakuwa na kiwango kidogo sana cha madini ya sodium, kwa hiyo inakusababishia in your natural environment automatically unaanza kucrave kula chumvi. Na tunafahamu chemical equation ya chumvi inaitwa sodium chloride, NaCl. Sasa ile sodium ile inayosababisha mwili wako uwe na matamanio wa kuitumia. Lakini pia hiyo ni moja. Kutokana na udhaifu wa hii tezi ya adrenaline kushindwa kuzalisha hizo viambata vya aina mbili, aldosterone pamoja na cortisol, husababisha figo zako kuweza kutoa sodium na maji kwa wingi. Kwa kupungukiwa madini ya sodium husababisha wewe kutumia chumvi nyingi. Lakini kuna tatizo lingine ambalo hujitokeza baada ya hilo kutokea. Unaweza kuwa unakula chumvi nyingi, lakini pia wakati huo huo figo zako zinakuwa zimepewa kama stimulation fulani ya kuweza kutunza madini ya potassium. Na madini ya potassium yakibaki mengi mwilini yanaanza kusababisha moyo wako kuanza kupiga kwa utaratibu, au moyo wako heartbeat kuweza kuwa slow, au zinaanza kudhoofika. Sasa kudhoofika kwa moyo pia inaweza ikawa ina hatari kubwa sana kwenye afya yako. Kwa cha kufanya ni bora ujitahidi sana kula matunda kwa wingi, kwa sababu what are we looking for tunapotumia chumvi? Tunapotumia chumvi tunatafuta sodium na chloride. Kwa hiyo kuna baadhi ya matunda ambayo yana kiwango kikubwa sana cha madini ya sodium na chlorine, lakini pia unaweza kama unatumia chumvi tumia kwa kiwango kidogo. Epuka sana kula vyakula ambavyo vinasababisha udhaifu kwenye hizi tezi, matumizi ya pombe, matumizi ya nyama yaliyopitiliza. Sawa, kwa sasa hizi nyama nyekundu, tunatumia nyama za ng'ombe, tunatumia hata kuku, hata white meat. Sawa, hata hizi samaki, hata dagaa, the same reaction inatokea ndani ya mwili. Kwa hiyo tupunguze sana sana, tujitahidi sana kudwell kwenye kula matunda na mboga mboga, afya zetu zitaimarika na tutaweza kuondokana na matatizo ya kutumia chumvi. Na kwa maelezo zaidi, kama unasumbuka na hili tatizo, wala usifikirie ni minyoo wala ni tatizo lingine. Tatizo kubwa lipo kwenye tezi ya adrenaline kwa sababu ya udhaifu wake. Sawa, ndio mpaka inakusababishia wewe kuweza kuwa na hiyo tabia ya kuweza kula chumvi kila wakati. Kwa hiyo tuwasiliane kwa simu namba 0686 18 30 00. Tunapatikana jengo la Green Acres House, New Bagamoyo Road. Karibu sana.